Usisahau kusubscribe channel yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano wa pili wa TAPSHA unatoa fursa ya kukumbushana, kujifunza, kupokea maelekezo ya kazi na kuchangia mawazo katika kutatua changamoto mbalimbali za kielimu ili kuboresha utendaji kazi na pia kuishauri serikali katika mambo ya msingi ambayo yataboresha na kuondoa matatizo yanayojitokeza katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali yanayokabili sekta ya elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mkutano mkuu wa pili wa TAPSHA ni uongozi na usimamizi makini wa elimu utaimarisha na kuiendeleza Tanzania katika uchumi wa kati. Kauli mbiu hii inaunga mkono utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msimamizi madhubuti wa rasilimali na mtendaji kazi aliyetukuka. Sisi wanachama wa umoja huu tunaahidi kufanya kazi kwa pamoja kwa kutekeleza maelekezo yote yanayotolewa na viongozi wa serikali katika kusimamia taaluma na shughuli zote za maendeleo ya elimu katika maeneo yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alieleza kuwa watoto wote wenye umri wa kwenda shule waandikishwe katika madarasa ya awali na msingi bila vikwazo vyovyote. Agizo hili lilipokelewa kwa mwitiko mkubwa, jambo ambalo kwa sasa tunaendelea kuona matunda yake. Mafanikio haya yamesababisha ongezeko kubwa la wanafunzi katika shule zetu na kusababisha upungufu wa miundombinu mbalimbali katika shule. Hata hivyo, tunachukua fursa hii kuipongeza serikali kwa juhudi zake za dhati za kuboresha miundombinu na ujenzi wa vyumba vipya vya madarasa, jambo ambalo limeleta mafanikio makubwa.
Mkutano huu ni kuna wajumbe kutoka maeneo yote Tanzania bara. Kwa hiyo najua kwamba ujumbe ambao nautoa utawafikia, yani kupitia kwenu utawafikia walimu wakuu wote Tanzania bara pamoja na walimu wote katika shule ambazo mnatoka. Pia nitumie fursa hii kuwapa moyo na kuwaomba kwa dhati walimu wakuu na walimu wote kuendelea kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja ili kufanikisha azma ya serikali ya kumpatia mtoto wa Kitanzania, hasa mtoto wa maskini, elimu bora itakayomsaidia katika maisha yake. Serikali iko makini kuhakikisha kwamba mazingira ya kutoa elimu yanakuwa bora na rafiki kwa makundi yote. Ndugu mwenyekiti na washiriki wa mkutano huu, mkutano wenu mkuu wa pili ambao kauli mbiu yake ni uongozi na usimamizi makini wa elimu utaimarisha na kuendeleza Tanzania katika uchumi wa kati, inaunga mkono azma ya serikali ya awamu ya tano inaongozwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iliyo na mikakati thabiti ya kukuza na kuendeleza uchumi wa viwanda. Natambua kuwa hakuna maendeleo ya aina yoyote duniani pasipo elimu. Hivyo tunao wajibu mkubwa kushirikiana na kiongozi wetu mkuu, kwa maana rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa msimamo wake thabiti wa kutoa elimu msingi bila malipo ambayo nimeizungumzia muda mfupi uliopita. Kwa hiyo kutoa elimu msingi bila malipo kwa wanafunzi wetu. Hii imepelekea ongezeko la uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza na la awali kwa watoto wa aina zote, wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum. Naamini kuwa ninyi mkiwa ndio wasimamizi wakuu wa elimu katika shule zetu, mtalisimamia hili kwa nguvu zenu zote. Ndugu mwenyekiti na washiriki wote wa mkutano, napenda kuungana nanyi kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa posho ya madaraka kwa walimu wakuu, wakuu wa shule na maafisa elimu kata kote nchini. Ndugu Kiti na washiriki wa mkutano huu, baadhi ya changamoto ambazo zinakabili sekta ya elimu ya msingi ni pamoja na upungufu wa walimu wa shule za msingi, lakini pia katika shule za sekondari. Kama tulivyosikia kutoka kwa naibu katibu mkuu, hivi karibuni serikali imetoa ajira ya walimu 8,000 na wamesambazwa katika shule mbalimbali. Na kwa miaka nadhani kutoka mwaka juzi 2019 na mwaka jana, katika ajira hizi tumejitahidi sana kupeleka moja kwa moja wanafunzi kwenye shule zenye uhitaji mkubwa, hasa shule za vijijini. Na sasa hivi toka mwaka juzi, kwa maana 2019 tulivyoajiri wanafunzi nafikiri ilikuwa 4549, tuliwapangia moja kwa moja kwenye shule za msingi na sekondari za vijijini na za mbali. Na mwaka jana katika hao 8,000 walimu 8,000 na wenyewe tumewapangia katika shule zenye upungufu mkubwa, hasa shule za vijijini. Na pia idadi hivi karibuni tutaajiri pia walimu wengine 5,000 ili kukamilisha idadi ile ambayo Mheshimiwa Rais alitoa kibali ambayo ilikuwa jumla ni 13,000. Kwa hiyo tumefanya kwa awamu na wote hao tutaendelea kuwapangia katika shule za vijijini na ambazo zina upungufu mkubwa, na naamini huko mnakotoka tayari mtakuwa mshapokea walimu. Kwa shule zile ambazo hatukupokea walimu zitapangiwa walimu katika hii awamu ya pili ya walimu 5,000 ili kukamilisha. Najua ni kwa nchi nzima kuna shule karibu 2,500 hivi, shule za msingi na sekondari ambazo hatukuzipangia walimu kwa awamu ya kwanza, kwa hiyo tutazipangia walimu katika awamu ya pili. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kuhakikisha kwamba tunawapokea walimu hawa, sababu ni kweli kwamba wanakuwa na changamoto siku za kwanza. Wa kwanza ndio wanakuwa wamemaliza vyuo au wamemaliza vyuo hawana kazi. Kwa hiyo na wengi wametoka kwenye familia za kipato cha chini. Kwa hiyo mwapokee kuhakikisha kwamba mnawekea mazingira mazuri ili waweze kuanza kazi na kuweza kuwaretain katika shule zenu. Maanake mkishindwa kuwapokea vizuri watatoroka, wataondoka, watakimbia, alafu mtawakosa walimu hao. Na tungependa tuwaretain wote. Kwa hiyo tuwajengee mazingira mazuri, na walimu wakuu muwe wa kwanza kuwapokea, na kama alivyosema naibu katibu mkuu, wafanyie hata arrangement ya malazi katika maeneo ya vijijini huko ambako najua nyumba za walimu hazitoshi au hazipo, ili tuweze kuwaretain. Na tumeshawaelekeza wakurugenzi wa halmashauri ambao ndio waajiri, wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali kupitia kwa makatibu tawala wa mikoa kuhakikisha kwamba wanapowapokea wanawalipa posho ya kujikimu ili waweze kuanza maisha smoothly huko wanakoenda vijijini, kupata hata fedha za kupanga nyumba.
Usisahau kusubscribe channel yetu.